Again tumekutana hapa leo kuweza ku hand over hii container ambayo ni container lakini ni container ya kubeba, ya kuhifadhi miili ya wale ambao watakuwa wanatoka kule Shakahola. Hii ni baada ya county government tukipokuwa na mkutano na wao na kwamba idadi ya wale ambao miili inayoletwa hapa imeongezeka. Kwa hiyo ikawa hii mochari iliyoko hapa haiwezi tena kubeba, uwezo wake umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo tumeleta container kama shirika la Msalaba Mwekundu ambayo ina uwezo wa kubeba miili 300, ambao nafikiri hii itapunguza ile dhiki ambayo ilikuwa county government wako nayo ya kuweza kuhifadhi maiti hizi na miili itaweza kuwekwa katika hali nzuri. Sasa hivi tumeregister watu 314 kufikia leo, na leo ni siku ya 6 kutoka tulipoanza shughuli hizi. Na hizi familia 314 hatusemi kwamba wote wako Shakahola, lakini tunasema kutokana na yale ambayo tumeelekezwa, ambayo tumeelezwa, tumepatiwa na jamii, kuna wana wasiwasi pengine wao wapendwa wao walikwenda kule.
Jana tuliweza kupokea mili 17 ambayo mpaka saa hizi tuko na mili 82 hapa kwetu, na kuna mili zingine 8 kwa tumezitransfer kule Kilifi. Pia ningependa kusema kwamba tumefurahi kupokea mobilemortuary kutoka Red Cross ambayo ina uwezo wa kuweka mili 300, na tunakusudia kwamba baada ya kupata hii msaada ya kwamba zile mili zote ambazo tuko nazo hapa hizo 82 tutaweza kuzitoa sehemu hii ya mochari yetu tuipeleke kwa hiyo mobilemortuary.
Na hii container capacity yake inaweza ikabeba 300 to 500, itategemea na vile arrangement ya watu watakavyowekwa. Kitu cha pili, iko na temperature kubwa mzuri ambao ni kama cold freezer ambayo inachukua temperature -5 to 10. So unaona ukiingia ndani ni barafu.
Mimi nimeamka asubuhi, mwanzo nimepigiwa simu na shemegi yangu ni chief kule Rabai, anaitwa Chief Jao, Anton Jao. Akanipigia simu akanambia, umesikia hizo habari? Nikamwambia sijasikia. Akanambia katika wale watu waliozikwa, Mary na familia yake amekuwa mmojawapo. So mimi nikiamka nimeshindwa nianzie wapi. Nikaenda paka nyumbani pale Kisumu Ndogo, nilikuwa niko nje Jakaranda, nikakimbia pale Kisumu Ndogo, nikaenda nikaninio, nikachukua kile ninachukua, nikatoka nikaenda polisi. Nilipoenda polisi nikawaongelesha wale polisi, wakanambia niende kwa ofisi ya DCI. Na nilipofika kwa DCI nimewaelezea ile idadi na ile hali iliko, wakanambia kama ni huyo kuna mwili wa watu 7. Tumefukua kaburi la mwili miili 7 tumeleta, huyo yuko hapo tulileta jana.